Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Star wa Simba na mfungaji kinara wa klabu hiyo Moses Phiri ameanza mazoezi mepesi hii leo wakati timu hiyo ikiwa kambini nchini Dubai. Moses Phiri ameanza mazoezi hii leo baada ya kukaa nje ya dimba toka mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2022, pale alipopata majeraha katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliopigwa katika dimba la Kaitaba Bukoba. Kuanza mazoezi kwa star huyo ni ishara ya kurejea kikosini kwa mchezaji huyo, ambapo kurejea kwake utaendelea kuongeza makali kunako safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba ambayo inaongoza kwa kupachika mabao kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Moses Phiri yeye akiwa katika nafasi ya pili ya ufungaji bora akiwa na jumla ya mabao 10 nyuma ya kinara wa utupiaji kunako Ligi Kuu Tanzania Bara Fiston Kalala Mayele mwenye jumla ya magoli 14. Kwingineko, wakati Simba wakiwa kambini nchini Dubai, klabu hiyo imetembelewa na mchezaji wa zamani na kocha wa timu hiyo Talib Hilali, ambaye hapa anaeleza kilichomsukuma kutinga kunako kambi ya klabu hiyo.
Nimefurahi kwamba nimekuja kuitembelea timu yangu, maana Simba mimi ni nyumbani.
Aha.
Nimecheza, nimecoach.
Mm.
Kwa hiyo ni timu yangu ambayo toka zamani niko nayo.
Mm.
Nimekuja kuwaona vijana kwenye kipindi hichi cha mazoezi ya kujiandaa na kumalizia ligi yetu, na pia wana mashindano ya Champions League yanakuja mbele yao.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nimeona vizuri nije kuwasalimia vijana na kuwapa moyo, kwa sababu unajua sisi wachezaji wa zamani na makocha wa zamani, neno letu moja laweza kusaidia kuwaweka vizuri vijana kwa ajili ya mashindano.
Mm. Yeah.
Kwa jinsi nilivyoongea naye atatusaidia kwa sababu ukifuatia CV zake alipokuwa Rwanda nafikiri, alafu Uganda, na pia amewahi kucoach Tunis.
Mm. Yeah, Rwanda, Uganda. Mm. Mm.
Kwa ina maana mpira wa Afrika anaujua vizuri, na ukitizama timu ya Vipers nafikiri alipokuja kucheza Dar es Salaam, mmeona mpira anaocheza.
Aha. Yeah. Mm.
Anaonekana kocha mzuri na atatusaidia sana sana sana, na tumpe muda kwa sababu coaching sio kama chai, unatia sukari pale pale unakunywa.
Unakolea. Mm.
Inabidi tumpe time mpaka azoee wachezaji na wachezaji wazoee system ya kocha anayetaka kucheza, ile nani mfumo wa kocha.
Simba wanatarajia kushuka dimbani kesho katika mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Al Dhafra, mchezo utakaopigwa majira ya saa 11 kwa saa za huko, sawa na saa 10 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mengi kuhusiana na mchezo huo utayapata hapo baadaye kupitia Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana na familia kubwa ya Toka Zamani TV, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko.